Amen. Tunawasalimia wote katika jina la Yesu Kristo, tukishukuru Mungu kuona ameruhusu tukusanyike tena.
We greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ, thanking God for enabling us to here.
Ni furaha kuwa katika nyumba ya Mungu.
We should be happy to be the house of the Lord.
Daudi yeye aliposikia tu hiyo habari
David, when he heard the news to go in the house of the Lord, he was always happy.
ya kuwa ni wakati wa kwenda katika nyumba ya Mungu, alikuwa na furaha. Furaha yake haikuanzia wakati alipofika, lakini furaha yake ilianzia tu wakati alisikia habari, wakati wa kwenda katika nyumba ya Mungu.
His happiness did not begin when. His happiness began when he heard when he was to go to the house of the Lord.
Na hivyo ndivyo inapaswa kwa kila mmoja wetu.
That's how it should be each and every one of us.
Na tunashukuru Mungu kwa mgeni ambaye ametutumia asubuhi ya leo.
And we thank God for the visitor who came today.
Vrema ni kitu cha furaha
It's truly ever bring us joy to receive our brother.
kupokea ndugu yetu katikati yetu. Juu wapendwa, kama mpagani anafika katika mji,
Here, my fellow brothers, if a pagan reaches into a city,
kama ni mtu ambaye anakunywa pombe, atauliza sehemu ambayo anauzisha pombe.
if he drinks alcohol, he's going to ask where do they sell alcohol.
Ataanza kutafuta hiyo habari, kuko wapi, sehemu gani ambapo nitapata pombe.
He's going to ask everywhere.
Na mtoto wa Mungu anaingia katika mji, lazima aulize ni wapi ambapo kwa ndugu zake.
And when the child of God comes into the city, he needs to ask where are his fellow brother.
Na hiki ndugu amefanya ni sauti ya Mungu.
What brother?
Mungu ambariki miongoni mwetu asubuhi ya leo.
May God richly bless him.
Tusimame kwa heshima ya sauti ya Mungu.
Let's stand up to read the word of God.
Ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
First King
sura yake ya 19, tunaanzia mstari wa 9 tunashuka mpaka 13.
chapter 19, 9 to 13.
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Let's read in the name of our Lord Jesus Christ.
Akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na badala ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, akajificha uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama malangoni pa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Mungu na Mwokozi wetu, tunakushukuru. Mungu wetu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu,
We are still continuing with our topic.
unafanya nini hapa?
What are you doing here?
Na hiyo ni swali, na kama ni swali lazima ipate jibu.
That's a question. And every question needs an answer.
Na hiyo swali inaulizwa kila mmoja wetu asubuhi ya leo,
This question is asked to each and every one of us.
ya kuwa unafanya nini hapa?
What are you doing here?
Na tayari tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme.
And we already came from reading the Word of God here.
Tumeona habari ya mtumishi wa Mungu Eliya, jinsi vile Eliya aliyokuwa na wakati mgumu.
We read here how Elijah was having a difficult moment.
Eliya alikuwa katika kipindi kigumu,
He was having a difficult moment.
lakini Eliya alisimama na sauti ya Mungu.
But Elijah stood with the Word of God.
Na ukitazama Eliya, historia yake haikuandikwa.
And if you saw the story of Elijah, the Bible doesn't tell us where Elijah came from.
Hawajasema Eliya ametokea wapi, hawajasema ya kuwa baba yake alikuwa nani, mama yake alikuwa nani, Ndugu zake walikuwa wanani, ama alitoka katika shule gani?
They don't tell us.
Sasa wakati tunaona hayo yote, kikubwa ambacho kinagusa mioyo yetu ni kwa sababu Eliya alisimama na sauti ya Mungu.
When we see all this, what touches our heart is that Elijah stood with the word of God.
Hatuhitaji kujua wazazi wake, lakini inatuhusu Eliya alifanya la zaidi.
We do not need to know Elijah's father.
Alisimama na neno la Mungu kwa wakati ule.
Elijah stood with the word of God.
Mambo haikuwa rahisi. Kulikuwa na uabudu sanamu kila mahali.
Things were not easy. Idolatry happened everywhere.
Nchi ile watu walikuwa wamerudi nyuma.
That country backslided,
Kulikuwa na uabudu sanamu.
where they were idol worshippers.
Na ndivyo tunaona ya kuwa Mungu kama hatavumilia uabudu sanamu.
That's how we see that God is not going to be patient with those who worship idol.
Kuna kitu Mungu aweza kuvumilia ni wakati watu wanaanza kuabudu sanamu. Wakati watu wanaacha vile Mungu anapenda wafanye, lakini wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanaanza kutenda sawasawa na mapenzi yao. Na hivyo ndivyo iliyotokea katika Israeli. Nafikiri kuna watu wanasikia Kiswahili.
Amen. Amen.
Basi tutatumia Kiswahili kwa sababu naona ndugu iko na katika.
Amen.
Na ndivyo tunaendelea kusema ya kuwa Mungu kamwe hapendezi na uabudu sanamu. Kwa sababu katika kipindi kile watu walikuwa wamerudi nyuma, watu walikuwa wanatenda kufuatana na vile wao wanajiruhusu, walikuwa wameiga zingine tabia na walikuwa tena hawafuatishi na mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana asubuhi ya leo somo letu kubwa limekuja kutukumbusha tena ya kuwa tujichunguze, tujue kila mmoja wetu nini ambayo uko nafanya. Kenye uko nafanya leo inaweza kuwa baraka kwako ama inaweza kuwa laana kwako, kwa sababu kile unafanya kwa njia ya nyingine mtu mwingine atakiiga, na wakati mtu mwingine anakiiga na hiyo kitu kama haiko sawa, na wewe pia unakuwa uko unasaidia shetani katika kazi yake. Na kitu ambacho kila mmoja wetu anapaswa kujifikiria asubuhi ya leo, je, ungali unatenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Na kama Mungu anakuwezesha utende sawa sawa na sauti ya Mungu, nafikiri uko mwenye heri na Mungu atakufunulia zaidi. Sasa Mungu alichukia na uabudu sanamu wakati ule, hata kama watu wote walikuwa wamekubaliana na kile Ahabu alikuwa anafanya, kile Yezebeli alikuwa ameruhusu katika nchi ile, lakini Eliya hakuweza kuambatana na ile ushauri wao. Eliya alisimama imara na sauti ya Mungu. Na ndiyo maana ndugu yangu na dada yangu, katika kipindi chochote, haijalishi watu wote wanafanya nini, ama tuseme viongozi wa dini wanafanya nini, ama tuseme nchi inatenda nini, lakini kama wewe Mkristo, kitu ambacho unapaswa kusimamia eko ni sauti ya Mungu. Na wakati uko unatenda sawa sawa na sauti ya Mungu, basi jua Mungu hatakuacha peke yako. Hata kwa mambo hayatakuwa rahisi, mambo yatakuwa magumu, vitu vitaendelea kuwa zaidi vigumu, lakini kama unashikilia kulingana na sauti ya Mungu, Mungu atakubariki na Mungu atakushika mkono. Na shida ambayo iko katika siku hizi, ama tukiangalia katika kipindi ambacho tunachoishi, shetani ni mjanja sana. Mungu atusaidie sana. Na shetani ameenda mbali sana. Sasa kuna wakati mwingine wewe unaweza kufikiri uko sawa, lakini katika vile uko natenda, kama hujichunguzi sana, kumbe umeanza kuabudu hata na haujui uko naabudu sanamu. Na hapa tunaona yeye anaweza kukufanya hata kanisa lako ikuwe sanamu. Wakati wowote mtoto wa Mungu ama mtu ambaye amka asubuhi ya leo anaenda kumwabudu Mungu, lakini katika ile ameweka jengo lake mbele ama anaweka kusanyiko lake mbele, kwa sababu yeye anapoenda kuabudu anasema tunaenda kwa ile kanisa, juu ile kanisa ni kubwa, juu ile kanisa sijui nikipata shida itanisaidia, juu ile kanisa sijui nikifanya harusi nipate watu wengi, ama shida fulani ikitokea najua tu nitapata kitu kutoka kwa ile kanisa. Sasa wakati unaenda vile ama wakati na msimamo ule, ujue ya kuwa tayari Umeanza kuabudu sanamu. Na ndiyo maana inakupasha ufikirie tena mara mbili, kwa sababu kuna wengine hata wanaangalia jengo kubwa. Wakati yeye anapoenda kumwomba Mungu, anasema hii jengo ni kubwa na hapa mjini hakuna jengo sawasawa na hili, na mimi kama ninafika tu kwenye jengo hili, basi yeye anasikia moyo umeridhika. Akiona kiti anaikalia pale, akiona ni kanisa maarufu, yeye hata jali tena na sauti ya Mungu, hata jali ya kuwa lile kanisa linaenda sawasawa katika mapenzi ya Mungu, hata jali tena kile wanafundisha. Kama tu anaona ya kuwa ile jengo iko sawa, yeye ameridhika. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kuwa sehemu yoyote ambapo hapo sauti ya Mungu, mtoto wa Mungu alipaswa kuikala pale, hauna muda ukata dakika 2 juu Mungu atavumilia uabudu sanamu. Mungu atahukumu uabudu sanamu. Na katika kizazi hiki Mungu wetu atafanya vile alivyofanya katika Israeli. Israeli ilikuwa taifa la Mungu, walikuwa ni watu waliona ukuu wa Mungu, walikuwa ni watu ambao walikuwa na manabii wakuu, walikuwa ni watu Mungu alitumika nao. Lakini wakati watu waliingiza uabudu sanamu, Mungu hakuwavumilia. Ndivyo ilivyo ndugu yangu, dada yangu, katika kipindi hiki Mungu yeye ni mwenye haki, lazima kama alifanya wakati ule na wakati huu, kila mmoja wetu anapaswa kuangalia kile yuko nafanya na kuchunguza vile yuko natembea. Kama ameweka kitu chochote mbele za Mungu, ni wakati wa kutafakari mara mbili, ujue kile unafanya ningali natenda sawa sawa na neno la Mungu ama nimeenda mbali na Mungu. Wengine wataweka dhehebu kubwa, ili dhehebu linajulikana, liko maarufu kwenye nchi hii, liko maarufu ulimwengu, nafikiri wako na kweli. Hata kama ingekuwa ni dhehebu kubwa, hata kama wewe ndiye ni Roman Catholic na sijui rais wote wa nchi wanafika pale wanaabudu, kama haiko katika sauti ya Mungu, Mungu hatashika ile sehemu na Mungu hatapata nafasi ile sehemu. Na ndiyo maana kwa mtoto wa Mungu haikupashi kuangalia kitu kingine kinyume na sauti ya Mungu. Ni wakati wa kutambua ya kuwa wokovu ni wako peke yako. Wewe ndiye Mungu iko naongea na wewe. Wewe ndiye Mungu amealika asubuhi ya leo kuja mahali hapa. Wewe ndiye Mungu anapenda kuongea na wewe. Unapasha kujichunguza maisha yako kwanza, na kama uko sawa na Mungu, hata kama ushawishi wote hawatakukubali, hata useme watu wa dunia mzima, usipate hata mtu mmoja kupatia pointi, lakini kama uko sawa na sauti ya Mungu, nafikiri hiyo inatosha. Na hiyo ndiyo kila mtoto wa Mungu anahitaji. Hatuhitaji mambo mingi zaidi katika wakati huu. Hatuhitaji kuwa na kanisa kubwa bila itatusaidia kitu. Naweza tukajenga kanisa kubwa, tunasimamisha jengo kubwa na watu wanaona vilema watu wamejenga, lakini kama katika jengo lile, kama sauti ya Mungu haitolewi na nguvu, kama sauti ya Mungu haitolewi katika vile inavyostahili, havitasaidia. Hata kama tungefanya nini, hata kama tungekusanya sijui kiasi cha pesa namna gani na tuonyeshe tupendeze mahali hapa, vile vitu haviwezi vikashusha moto wa Mungu. Kitu ambacho kitashusha moto wa Mungu ni wakati tunarudisha ibada ya kweli, ni wakati watoto wa Mungu wanajipanga vizuri kwa sauti ya Mungu, na pale ndipo Mungu anaweza akafanya. Yenyewe tunahitaji asubuhi ya leo, ndugu yangu na dada yangu, wewe ukuwe mtu wa rohoni. Mungu akurudishie tena ibada ya kweli katika misingi yake. Wakati ujisikie huko mtu ambaye kama unafika mbele ya Mungu unajisikia uko na nia ya kupata kitu fulani. Kama unafika mahali hapa unajisikia ya kuwa uko na furaha ya kutosha, uko naomba na mpaka roho yako inatikisika. Na wakati katika hiyo hali Mungu ujue kuwa uko katika mapenzi ya Mungu. Lakini wakati unafika hapa haujichunguzi, ujue ya kuwa bado ungali na kazi ya kufanya. Na ndiyo maana tunaona Ahabu aliweza kukusanya vitu vizuri vya kumfurahisha, aliweka manabii wengi pembeni yake, lakini kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na sauti ya Mungu, shida haiku katika Israeli. Alimaji iliendelea kukosekana, mvua iliendelea kukosekana kwa sababu hawakuwa katika mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji ya kuwa Mungu aturudishie Kwa watu ambao wamejisafi katika roho, wakati wowote uko hapa au umetoka hapa, ujisikie kwa kuna kitu moyoni mwako, kuna wito fulani moyoni mwake. Haizuru wewe hata kama usingekuwa sijui na nyumba ama hauna hata nguo ya kuvaa asubuhi ya leo, hata hauna hata chakula, hata hauna hata sijui pesa, hata we ni vigumu hata kulipa renti, lakini kama uko na neno la Mungu, hiyo inatosha. Wewe kama katika mapenzi ya Mungu, ujue kuwa ile hali haitadumu, kwa sababu Mungu hatakuacha. Mungu hakuwahi kumwacha Eliya. Alikuwa anapitia changamoto mingi, alikuwa anapanda milima na kushuka. Mungu aliendelea kudumu na yeye. Na asubuhi ya leo swali la kuja kwetu, je, unafanya nini mahali hapa? Ungali unasimama katika mapenzi ya Mungu? Ungali unatenda sawa sawa neno la Mungu? Mungu atusaidie sana. Sasa inahitajika wakati wote tuko hapa tupiganie nafsi zetu ziwake tena moto ndani. Haiko kukuja hapa tu na kufika na kujisikia ni kawaida ama ni desturi, lakini wakati wote inabidi tena ujisikie kwa kuna kitu, kuna moto ambao uko naomba Mungu aupandishi katika moyo wako, na huo moto mtu yeyote hawezi kukupatia hayo. Mchungaji wako hawezi kukusaidia katika hilo. Ni wewe unahitaji connection nzuri na Mungu wako, na wakati unafanya vile, Mungu ujue kuna Mungu, kwa sababu wengi kwa leo wanahitaji kupata majina mazuri, sijui aitwe pastor, sijui aitwe mwalimu, sijui aitwe bishop, sijui kwa ile kanisa watampatia cheo fulani, lakini hiyo havina maana tena. Wakati ambao tunaishi ni wakati mgumu. Hali ambayo tunaishi saa haisemi ya kuwa tuko katika wakati mzuri. Ni kila mtu ambaye anafika katika macho ya Mungu kujichunguza tena na kutafakari juu ya nini Mungu amekuruhusu ufike hapa, ni juu ya nini Mungu amekupatia tena siku ya leo upate kumuomba. Nafsi yako isikie tena iko na kiu ya kumtafuta Mungu, uko na shauku ya neno la Mungu, kwa sababu yeye amesema heri wenye shauku. Sasa kama wewe unafika hapa una shauku, hautapata kitu.
Amen.
Utarudia vile vile. Juu mwanzo wa kuja hapa umekuja bila shauku. Mungu atusaidie sana. Na hiyo inapasha kuwa furaha. Na ndio maana ukiangalia Daudi yeye katika Zaburi 42 alisema nini? Zaburi 42 mstari tu wa kwanza. 42 mstari wa kwanza. Yeye anasema kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Mungu wetu apewe sifa. Sikia Daudi anasema ya kuwa kama vile Mungu anaionea shauku mito ya bahari, mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inamuonea shauku. Hiyo inapasha kuwa ni heri ya kila mmoja, inapasha kuwa ombi la kila mmoja, ya kuwa ujisikie ya kuwa uko naomba Mungu akurudishie tena kiu ya sauti ya Mungu. Na wakati unapata ile kiu, Mungu atakufunulia na utaona ukuu wa Mungu mahali hapa. Lakini kama una kiu yake, hata kama mhubiri anaweza kufanya nini, hata kama mhubiri asome Biblia mzima, juu wewe vile vitu viko ndani, hautapata kitu kimoja. Mungu atusaidie sana. Na hapa tunaona Eliya kwenye mlima Karmeli, na tayari tumesema ya kuwa hii somo litaenda na sehemu tatu. Kwanza tuliona Eliya kwenye mlima Karmeli, na hapa sasa kwenye muti, chini ya muti wa mretemu, ambapo ndipo kulikuwa na shida. Eliya alikuwa kwenye mlima wa mretemu. Eliya alikuwa amerudisha ibada ya kweli. Eliya alikuwa ameona mkono wa Mungu. Eliya alikuwa ameomba mvua ionekane, mvua ikaonekana. Eliya alikuwa ameomba moto ushuke na moto ukashuka. Lakini baada ya Eliya kufanya mambo yale yote, baada ya Eliya kufanya bila naweza kwa moyo wake, watu tena warudie Mungu, watu waabudu Mungu wa kweli, waabudu sanamu mtoe katika Israeli. Na hapo tunaona shida inakuja, matokeo yalikuwa tofauti na vile Eliya alikuwa anakusudia. Juu Eliya yeye aliwakusanya vile, akawapeleka kwenye mlima Karmeli ili watu warudie Mungu, lakini matokeo yalikuwa tofauti sana Na vile Eliya alivyotarajia. Na hivyo ndivyo inaleta shida. Na hiyo wakati wowote wewe unaombea mtu, wewe unaombea vitu mbalimbali, lakini kile ambacho unapenda Mungu afanye kinakuja na jibu tofauti. Watu wengi wanavunjika moyo, watu wengi wanarudi nyuma, watu wengi wanakata tamaa. Na wakati mwingine wewe ambao unaombea mambo, unaweza kuwa hauna shida, unaweza kuwa uko sawa sawa katika mapenzi ya Mungu, unaweza kuwa umetubu dhambi zako, unaweza kuwa hata kenye unaomba ni sawa sawa na sauti ya Mungu, na bado Mungu ananyamaza.
Amen.
Na wakati Mungu ananyamaza vile, kama hauko mtoto wa Mungu, itakuwa vigumu sana wewe kupiga hatua. Na pale sasa ndipo kunahitajika imani. Wakati unaombea kitu, unafunga hata kufunga, unamaliza siku 2 unaombea, unasema Mungu fanya hili, na wakati matokeo yanakuja tofauti, na unaona ulikuwa katika uwepo wa Mungu, na unaona ya kuwa kila kitu ulifanya ilikuwa kulingana na mapenzi ya Mungu, lakini matokeo yake yanaleta kitu tofauti sana. Na hiyo ndiyo iliyomkuta Eliya. Eliya alikuwa na nia mzuri. Eliya alikuwa anapenda watu warudie tena katika njia ya Mungu. Alikuwa anapenda watu wamtumikie Mungu wa kweli, watu waachane na uabudu sanamu. Anafanya vile vyote, anaomba moto ushuke, moto unashuka. Anaomba mvua inyeshe katika Israeli, mvua inanyesha tena, lakini matokeo yake kitu ambacho kingeleta uamsho kwa ulimwengu wote, kitu ambacho kingeleta watu warudie Mungu, matokeo yalikuwa tofauti sana. Na wakati matokeo yalikuwa tofauti, Eliya alianza kukimbia. Na hapa ndipo tumesoma sasa, Eliya anajikuta chini ya mti wa mretemu. Na wakati mambo yanakuwa hivyo, haikuwa kirahisi. Branham alisema kuna wakati naye hata kama alikuwa profeti, angeombea mambo ya wengine yanakuwa sawa, lakini mambo yake Mungu anakawia kuyajibia, na hiyo ingeleta changamoto. Sikia, aliweka nukuu katika jumbe sio uwe na hakika na Mungu kwenye paragrafu yake ya karanti. Sikia vile mtumishi wa Mungu anatuonya kuhusu hapa, anasema ya kuwa nina hakika ya kwamba ninazungumza na watu asubuhi ya leo ambao wamefika mahali hapo. Nimekuwa hapo mara nyingi mimi mwenyewe, ambapo nimerudi nyuma na kuyafuatilia maisha yangu na kupindua kila jiwe, nami nione ni kwamba nilifanya kosa. Ningelitubu na kusema, Bwana Mungu, nitalisahisha na kuenda kufanya vivyo hivyo kabisa. Na ninarudi tena na kusema, Bwana Mungu, wewe ni Mungu, utanijibu kwa kweli. Nimetimiza kila sharti ulilolitaka na mimi nitende, na kila sharti nimelitimiza, na hata hivyo hata nena neno lolote, inaonekana yuko kimya. Amen.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana. Hapa tunasoma ni Branham anajaribu kutuonyesha ya kuwa yeye mwenyewe angeweza kuwa anaombea kitu, anafanya kila kitu sawa, anaomba katika mapenzi ya Mungu, lakini anarudia kile kitu hakitokei. Anasema, anarudia nyuma, anasema pengine ninakosa fulani, kuna sehemu siko sawa, acha nitengeneze. Anaweka mambo yote sawa, na bado anarudia naomba, na Mungu atafanya kile kitu. Sasa hapo inahitajika imani ya kutosha, ukuwe umejenga katika msingi wa kutosha. Kama hujajenga katika msingi wa kutosha, utarudia nyuma na kuacha vyote, kwa sababu wewe ulikuwa unafikiria kuwa Mungu vile nimeomba yanafanyika, mambo yataenda sawa. Ama mtu anapoamini Yesu anafikiria kuwa kwa sababu nimeshamwamini kwangu hakuna tena shida, mambo yote yataenda kwa mstari, ya kuwa kila kitu kitakuwa kwa nafasi yake. Lakini muda kidogo mambo yanaenda tofauti na vile ulitarajia. Mambo ulikuwa unatarajia ya kwamba Yesu atayapata, ya kuwa utakuwa mtu wa furaha kila siku, lakini unakuta katika ingine njia panda mambo yanaenda kinyume na vile wewe ulikuwa unatarajia. Na wakati mtoto wa Mungu anafika katika hiyo kipindi, inabidi ukuwe na imani ya kutosha. Kama hauna imani ya kutosha, itakuwa vigumu kusimama. Kuona ya kuwa uliombea mambo, lakini yule Mungu anakawia kujibia. Na ndiyo maana katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, Mungu alisema kitu Katika Waebrania 11 mstari wa 6 nasema 11:6 Biblia inatuambia ya kuwa lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Amen. Mungu wetu apewe sifa sana. Sasa kama inafika katika kipindi hicho, jambo moja ambalo linahitajika kwa mtoto wa Mungu ni kujua ya kuwa Mungu yuko. Kama unajua kuwa Mungu yuko, sasa kama hajalijibia lakini bado yuko. Kama nakawia kulijibia leo, lakini Mungu yuko. Hiyo ni inakuwa ushindi na inakuwa pigo kwa shetani. Lakini ukianza kushakia, ujue ya kuwa Mungu aweza kutumika na wewe. Mungu aweza kutumika na woga. Watu ambao wanapiga hatua leo, kesho wanarudia nyuma. Watu ambao wanajaribu kubahatisha, watu ambao wana wazo mbili, pale inakuwa vigumu. Na ndiyo maana Mungu yeye anasema katika kitabu cha Waebrania ya kuwa ukijua tu ya kuwa Mungu yuko, hayo yote yanatosha. Eliya alikuwa anapitia katika kipindi kigumu, lakini alikuwa anajua Mungu yuko na yuko upande sahihi. Na wakati unasimama katika upande wa Mungu, hata shida ikuje, wewe utakuwa imara. Na unapojua kuwa Mungu yuko, jua ya kuwa kuna kitu ambacho shetani hawezi akafanya wakati ungali katika mapenzi ya Mungu. Shetani hawezi akakugusa. Hata kama unaweza kuwa na huzuni, hata kama unaweza ukapata shida, lakini hatagusa nafsi yako kwa sababu yuko katika mikono ya Mungu. Na pale ndipo kila mmoja wetu anapaswa kusimama asubuhi ya leo. Wakati wote uko hapa, utazame kuwa katika mapenzi ya Mungu. Lakini kama unafanya jambo lolote katika mapenzi ya Mungu, hata shetani afanye nini, hata shetani atafute kukuua, wewe dumu na sauti ya Mungu. Na wakati unadumu na sauti ya Mungu, Mungu atajifunua. Na kama vile tumeona Israeli wakati wote walikuwa katika mapenzi ya Mungu, wakati wote walidumu na sauti ya Mungu, shetani hakuwagusa. Walikuwa na furaha, walikuwa na baraka, walifanya mambo yote yanafanyikiwa. Lakini wakati walienda kinyume na sauti ya Mungu, shetani alikuwa rahisi kuwagusa. Wangeanza kulia, wangeona shida na wangeteseka sana, kwa sababu walikuwa wameua neno la Mungu. Protection yetu ambayo tuko nayo ni hili neno ambalo tunaliamini, na ndiyo maana inatuomba tulitumikie kwa nguvu zetu zote, kwa sababu Mungu wakati wote katika hili neno tuko na protection ya kutosha. Kusiwe na kitu ambacho kitatutenga na imani hii. Hata kama shida, hata kama umeombea sijui siku ngapi, hata kama umefunga sijui siku ngapi, lakini wakati wowote ungali katika neno la Mungu, wakati wowote ungali na imani na Mungu, kusikuwe na kitu. Mungu kwa wakati wake unaofaa, yeye atakuongezea nguvu, kwa sababu alishaahidi katika Isaya 40 mstari wa 31, katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31. Sikia vile ahadi Mungu amesema. 40:33 inasema tuko na ahadi ya Mungu. Inasema ya kuwa bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Mungu wetu apewe sifa. Kama tuko na Mungu, kama tuko katika mapenzi ya Mungu, hakuna jinsi wewe upotee na hakuna jinsi wewe uzimie, kwa sababu Mungu kwa wakati unaofaa atakuongezea nguvu. Chenye unahitaji ni kuwa tu sawa na neno lake. Wakati uko sawa na neno la Mungu, hiyo inatosha. Kama shida inakuja, wewe jua tu Mungu yuko, na kama Mungu yuko, basi shida imekuja. Mungu, wewe hauna nguvu kuliko Mungu, na hakuna kitu ambacho Mungu haoni. Sasa kama unapitia shida leo, Mungu yuko naona kila kitu, na Mungu Anapenda aone kwanza imani yako, anapenda angalie wewe utasimama namna gani. Mungu anapenda kufanya hivyo, aone msimamo wako, ya kuwa kile uko nashuhudia, ya kuwa ni kweli unakiamini, kile uko nasema huko, ya kuwa kweli katika moyo wako. Na ndiyo maana mtoto wa Mungu katika ile wakati ni kujipanga upande wa neno. Hata kama shida inakuwa, wewe angalia kwanza kama uko sawa na neno. Na wakati uko sawa na neno, hiyo inaleta jibu kwa kila jambo, na Mungu hatakuacha, na Mungu ashahidi ya kuwa atakuongezea nguvu na hata atuzimie kamwe. Mungu atusaidie sana. Na tunajua ya kuwa chini ya mleteni, wakati tunafika katika hiyo kipindi, haikuwaki vigumu, inakuwa vigumu sana. Watu wengi wanapata shida sana, watu wengi wanakuwa na huzuni sana, kwa sababu wakati wanachukua mambo yatakuwa sawa na mambo hayaendi sawa, wanaweza wakatafuta jibu wanalikosa, na wengine hawajui cha kufanya, wanasema sasa nifanye nini? Mbona Mungu anakawia? Mbona nifikiri Mungu atafanya na Mungu havifanyi? Na wengine wanachanganyikiwa kabisa, kwa sababu Mungu bado anaangalia. Na wengine wanaweza kusema ya kuwa maybe Mungu ameniacha, maybe nimefanya dhambi, lakini katika kile chote pigania kwa upande wa neno. Na wakati kwa upande wa neno, Mungu wakati unaofaa yeye mwenyewe atakushughulikia. Wakati mwingine unaweza kupata changamoto sehemu ambayo wewe haukutarajia. Wewe ulikuwa unafikiri hata kuwa hapa tu unaweza kupata changamoto. Unatoka katika uwepo wa Mungu. Na anasema ya kuwa hauhitaji sijui baada ya kupata baraka Jumapili, Monday vita inaanza na ile itafika Monday hata Jumapili jioni unaweza kuwa katika pambano. Na wakati katika mapambano yote, jua kuwa Mungu yuko. Nabii alisema wakati wowote yeye angepata vita hata anaposhuka tu mibaraka. Katika ujumbe sikia vile nabii anasema. Sasa kama nabii ambaye naamini ilifika wakati naye mambo yake yanakawia kujibia, anafikiria kuwa amefanya dhambi. Sasa wewe ingekuwa namna gani? Anakuja na ubia watu na bado vitu vinakataa. Sikia vile alisema katika kitabu hichi cha Uwe na Hakika na Mungu, katika paragrafu yake ya 67 inasema, nimekuwa na hisia hizo baada ya kutoka kwenye mkutano, na ilionekana kwamba nilijaribu na kuhubiri na kusii na kuwashawishi na kumwona malaika wa Mungu kupita mkononi na kufanya ishara na maajabu, na kuketi huko nje ndani ya gari na kuwasikia wakilia na kusikia wakilia wakisema, hiyo haikuwa kitu ila saikolojia, hamuna kitu kwake, hamuna kitu hapo, hayo yote ni upuuzi. Na Biblia inasema ya kuwa yeye kama mtumishi wa Mungu angeweza kusimama, anahubiri, anaombea wagonjwa, Mungu anadhihirisha angali Mungu katikati yao, watu wanaponywa, kazi inaenda vizuri sana. Sasa wakati anatoka kwenye kusanyiko, angali tu kwenye gari yake, angali anasimama kwenye parking yake, anasikia watu ambao walikuwa katika ule uwepo wanasema, unajua kile kitu alikuwa anafanya pale hamna kitu ndani yake. Ile ilikuwa ni upuuzi, ilikuwa ni saikolojia, ilikuwa ni akili, ni vitu ambavyo amejitengenezea. Tena hiyo habari anasema hajaambiwa na mtu, yeye mwenyewe anasikia kwa masikio yake. Sasa kama uko upande wa Mungu, kama uko unashia katika mapenzi ya Mungu, utaanza kupigana na watu bure, utaanza kuchukia watu bure. Lakini jua ni shetani, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza kuingia katika uwepo wa Mungu na afurahie, ujue kuwa ni shetani, kwa sababu yeye kamwe hakuwa na furaha vile kazi ya Mungu iko nafanyika. Yeye anakuwa iko na huzuni, yeye anapenda kazi ya Mungu ishindwe, na Mungu hataruhusu kazi ya Mungu ishindwe kamwe. Chini anasema ya kuwa lo, ndipo nitatambaa chini ya mretemu na wazia Bwana, kwa nini wewe uliniruhusu kufanya hivyo? Ifanyweje? Lakini sote hufika katika matukio hiyo, lakini rehema iko. Amen. Mungu wetu apewe sifa. Sasa wakati mambo yanakuwa namna hivyo, wakati shida inakuwa namna hiyo, sasa hapo ndipo tunahitaji rehema ya Mungu. Kama Mungu hajakufanyia rehema, kama Mungu akusaidii, utachanganyikiwa, kwa sababu wewe ulikuwa na kusudio nzuri, Pengine wewe ulifunga, pengine wewe haukulala usiku, lakini kile kitu shetani anajaribu kukifanya ya kuwa hakina maana. Shetani akionyesha ya kuwa ni kitu ambacho kinaenda vile sio stahili, lakini kwa mtoto wa Mungu ndipo wakati unahitaji rehema ya Mungu. Mungu ndiye anaweza kusaidia katika kipindi hicho, haiko kwa nguvu ya mwanadamu. Wakati mambo yanakuwa namna hiyo, wewe peke yako hautaweza, wewe kwa nguvu yako huwezi ukaweza, lakini Mungu ambaye mfanyakazi wa kweli, Mungu ambaye mwanzilishi wa kazi, ndiye anapaswa kufanyia rehema, na wakati wa kufanyia rehema hautaogopa. Sio katika Petro wa pili mstari wa pili, sura ya pili na mstari wa 9, waraka wa Petro wa pili. Sikia vile mtumishi wa Mungu alisema 2:9, nasema ya kuwa waraka wa kwanza wa pili 2 mstari wa 9 nasema ya kuwa basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na maajabu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Mungu wetu apewe sifa.
Amen.
Mwanadamu aweza kuokoa katika kipindi hicho, wakati mambo yanakuwa hivyo, wakati naanza kuomba kifo, kwa sababu Eliya ilifika wakati anasema, Bwana, naomba nikufe, kwa sababu mambo yenye niko najaribu kufanya hayaendi vile inatakikana kwenda. Yenye mimi najaribu kuona, napenda kiende katika usawa wake, lakini kinaenda kinyume na vile mimi natarajia. Sasa anaona ya kuwa vitu havikubaliki, mambo anafanya yote yanakataa. Aliomba kifo, na wakati nafika katika hicho kipindi, mwanadamu aweza kukusaidia. Mtu pekee ambaye anaweza kuepusha na jaribu ni Mungu peke yake. Mungu anaweza kukushindia, na ndiyo maana ukiwa hapa, na ndiyo maana kama unajua kusudi la kuwa hapa, mambo yatakuwa rahisi kwako na wewe utakuwa mshindi na utasimama imara. Lakini kama hutajua kusudi la kuwa hapa, itakuwa vigumu kuendelea, itakuwa vigumu kupiga mbele hatua, kwa sababu haujui nini ambacho uko nafanya. Mtu pekee anaweza kuepusha na mashida hayo ni Mungu. Mwanadamu hawezi kuepusha. Mungu wako ndiyo msaada wako. Sasa Eliya alifika sehemu anasema, baba zangu wamekufa, acha na mimi nikufe. Alikuwa katika hali ngumu. Mtoto wa Mungu kufika sehemu hivyo aombe kifo, mambo yalikuwa yamekataa. Alisema utwae uhai wangu. Anaomba Mungu basi nichukue. Anasema nimefanya ya kutosha, basi nafikiri mambo yamemalizika, ya kuwa nimepiga vita vizuri, nafikiri kazi imeisha, nimeomba moto umeshuka, nimeita mvua imenyesha, lakini bado mambo hayaendi vizuri. Basi naomba Mungu nikufe, nafsi yangu ichukue, mwenendo nimeumaliza. Lakini kazi ilikuwa bado, ilikuwa bado kazi ya kufanya. Na hapo ndipo mtoto wa Mungu anapaswa kujua, hata kama ungelia, hata kama ungesema nini, kama Mungu hatamalizana na wewe, hakuna kitu shetani atakufanya. Kwa wakati unaofaa Mungu atakusimamisha, kwa sababu Mungu anajua kwenye huko na Mungu anajua kwenye unasimama. Wewe endelea kuomba Mungu tu katika hali yote. Alikuwa na kazi bado ya kufanya, kazi ilikuwa haijamalizika. Na ndipo sasa mtumishi wa Mungu anasema hapa chini katika 30, katika Septante hii ujumbe wa hakika ya Mungu, anasema ya kuwa haizuru tunalia kiasi gani na kuwaza hili ama lile ama lingineo, hakuna kinachoweza kutuchukua mpaka amemalizana nasi. Nina furaha sana kujua hilo. Amen.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa. Ni furaha ndugu yangu na dada yangu kujua ya kuwa hata shida ikuwe namna gani, hata dunia ibadilike, hata hapa tunaishi kuwe shida sijui ya namna gani, hakuna kitu utakuwa kama Mungu bado hajamalizana na wewe, kama Mungu angali na kazi na wewe. Eliya alikuwa ameona ya kuwa kwake kama mwanadamu vitu vyote vimeisha, ya kuwa vile alikuwa anapenda vimeshindikana, basi Mungu amchukue. Baba zake walikufa, wengine manabii wote walikufa.
Lakini Mungu alikuwa bado hajamalizana na yeye. Hata kama unajikuta huko shida namna gani, hata kama mambo yamekataa, kama Mungu bado ana kusudi na wewe, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Na hapo nasikia chini anasema wakati mwingine, ndio anasema katika Septantesa, wakati mwingine unajisikia kama nilivyojisikia wakati mmoja kuilenga bastola kichwani mwangu nipate kujiua, lakini nisingeweza kufanya hivyo. Mungu wetu apewe sifa sana. Na mimi naenda chini anasema kuna kipindi alikuwa ameanza kazi ya Mungu, lakini katika kazi ya Mungu akiwa akifanya, akiwa katika huduma, mke ambaye anampenda anaenda, mtoto anaenda, anabakia na mtoto yeye mwenyewe, vitu vinakuwa vigumu. Naye alifika kipindi anasema, basi Mungu nami nichukue, niwakute, basi nami nikufe, kwa sababu watu hawa ndio walikuwa msaada wangu, watu hawa ndio wangesaidia, na lakini mambo yamekataa. Alisema hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika kama Mungu akiwa bado na kusudi na wewe. Yeye alijaribu kujipiga bastola, lakini silaha ile haikuwezekana, hata silaha isingefanya kazi, kwa sababu alisema ya kuwa chini, anasema ya kuwa nilitoa galavu yangu nipate kushika waya za voloteni kubwa ambapo nilikuwa nikifanya kazi, lakini sikuweza kujiua. Kitu fulani bado kilishikilia. Mungu yeye yule aliyekuwa pamoja na Eliya, Mungu huyo huyo leo hii aliniona chini ya mretemu, mke wangu na mtoto mchanga wamelala kule kaburini, na baba yangu na ndugu yangu na wote, nilikuwa karibu nimekwisha, nami mwenyewe yangu ya yote nilikuwa karibu nimekwisha mwenyewe, nimelala chini ya mretemu, ni vigumu, nami nikafikiri mahali nilikuwa nimechanganyikiwa vibaya sana. Amen. Mungu wetu atusaidie sana. Inaweza kafika wakati unachanganyikiwa, inaweza ikafika wakati ambapo mambo yanakataa. Kile wewe ulikuwa unafikiri hapo kitakuwa rahisi, lakini kinaenda kinyume. Ujue ya kuwa ni muda kidogo, ujue uko chini ya mretemu. Eliya alijikuta chini ya mretemu, anaomba kifo, lakini kumbuka ya kuwa Eliya wakati alipokuwa chini ya mretemu, hakuna mwanadamu aliyemsimamisha. Hata mtumishi wake Elisha asingeweza kumsaidia. Hata mtu yeyote hawezi akaleta suluhisho kwa shida yako. Mmoja tu ambaye anajibu ni Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye ndiye wa kuita wakati wowote mambo hayaendi sawa, wakati wowote mambo yamekataa. Tumekuwa na kimbilio ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati unafika kwake, lazima ujisikie uko na usalama. Yeye ndiye usalama wetu. Hatuna nguvu ya kupigana, lakini kama tunampata yeye, tunakuwa tumepata vyote. Ushindi unakuwa upande wetu. Nasikia katika sasa Wafalme, katika Wafalme 19 mstari wa 5, 19 inasema, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa na gudulu la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyoosha tena. Amen. Mungu wetu apewe sifa. Sikia sasa, baada ya Eliya kupita katika mambo hayo, Mungu alikuwa anajua. Mungu alikuwa bado anajua hajamaliza kazi. Mungu alikuwa anajua kuwa Eliya angali na kazi ya kufanya, na mtu pekee ambaye angemrudishia nguvu, na mtu pekee ambaye angemletea chakula, na mtu pekee ambaye angemletea maji tena akunywe, alikuwa ni Mungu. Mwanadamu asingeweza kufanya, mwanadamu yeyote asingemsaidia katika wakati ule. Na Mungu anatuma malaika wake akuje tena amlishe mtumishi wake, akuje tena muongezee nguvu. Na hapa ndipo tunasoma sasa, Eliya alipata msaada kutoka kwa Mungu pale, msaada ambao alikuwa anahitaji haukuwa unatakana kwa mwanadamu. Na wewe asubuhi ya leo, kama ungejua unafanya nini hapa, kama ungejua umefuata nani hapa, basi usingetafuta msaada kinyume na Mungu wako, wala usingetafuta msaada kinyume na neno hili, kwa sababu neno hili ndiyo msaada wetu.
Mungu ambaye tunamwamini ndiye msaada wetu. Na wakati Eliya alikuwa analala pale, malaika alikuja akamwamsha, akampatia chakula. Na wakati wote tunapata na shida, na wakati wote mambo yanaenda kinyume, na wakati tunashuka chini ya mti wa mretemu, lazima Mungu afanye neno. Na Mungu wetu ni mwaminifu, hata kuacha ulale pale daima. Anajua wakati na muda mzuri wa kukusaidia ukiwa chini ya mretemu, kwa sababu anajua nafasi ulipo, na hiyo inatosha. Hakuna sehemu mtoto wa Mungu anaweza kuwa na Mungu asijue. Pengine uko katika dhambi, Mungu aweza kukuona ukiwa katika dhambi. Wakati wowote unaachilia katika dhambi, hiyo inakuwa kizuizi kikubwa, na hiyo inakuwa vigumu Mungu akutumie ama Mungu afanye kazi, kwa sababu wakati jua inachomoza, jua liko katika wakati wake kila siku. Kila siku ifika asubuhi, jua haipotezaki nguvu yake, inachomoka katika nguvu zile zile Mungu aliipatia. Sasa kizuizi ambacho kinasababisha jua isitoe nguvu zake, ama kizuizi kinasababisha watu wasipate jua, ni mawingu. Wakati mawingu yanaizuia jua, basi jua haiwezi kaangaza katika nguvu. Moto wa jua hauwezi kufika duniani, kwa sababu kunakuwa na kizuizi, na kile kizuizi hicho kinazuia jua isiangaze. Na ndivyo ilivyo kwa mtoto wa Mungu. Wakati wowote umejiwekea vizuizi, wakati wowote umezuia mapenzi ya Mungu yasifanyike, wakati wowote umeingiza uabudu sanamu, inakuwa vigumu Mungu akufikie. Mungu anaweza kukufikia tu kama wewe unategemea neno lake, kama unaamini, kama unadumu katika uaminifu, na ujue shetani itakuwa vigumu kugusa, kwa sababu katika mapenzi ya Mungu, macho ya Mungu yanawaelekea wenye haki. Yeye macho yake yanawaangalia kila siku. Anasema hauwezi ukaenda mbali na Mungu ukiwa mwenye haki, lazima atakuangazia macho yake. Na wakati alimwangazia Eliya, alimtumia malaika, na yule malaika alimpatia tena chakula. Sikia sasa chini, mstari wa chini pale pale 19, tuende mstari wa 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula ile hicho siku 40 mchana usiku, hata kafika Horebu mlimani mwa Mungu. Amen. Mungu apewe sifa sana. Ni neema ya Mungu. Unahitaji neema ya Mungu. Kama Mungu akufanyii neema, kama neema yake haishuki, wakati ukilala chini ya mretemu unaweza ukachanganyikiwa. Kwa sababu haujui chenye unafanya kwa wakati ule, hata haujui chenye unaamini, kwa sababu mambo yenye yako pale, wewe uko katika huzuni, uko katika kilio. Lazima Mungu akufanyie rehema. Na hivyo ndivyo Mungu aliyefanya kwa mtumishi wake Eliya. Mungu alimfanyia tena rehema, na Mungu alimpatia chakula, alimwamsha mara pili, na Eliya akampatia kula bado safari. Na wakati alipomwamsha, sasa nasema mara ya pili malaika alikuja akamwambia, Eliya simama, safari bado. Alitembea katika muda wa siku 40, 40 jours, katika mulo wa Mungu. Nani mwanadamu anaweza kula siku moja na unatembea siku 40? Tunaona kwa Mungu ndiye tosha kwa mambo yetu yote. Mungu ndiye mweza wa yote. Na ndio maana tutafute mkate wake, kwa sababu tutafute maji yake. Yesu alisema yeye anayekunywa maji yake hataona kiu tena, kwa sababu maji ya hii dunia tunayakunywa na muda kidogo unasikia tena kiu. Chakula unakula leo, baadaye unasikia njaa. Lakini chakula ya Mungu ilimpatia nguvu Eliya muda wa siku 40. Alitembea usiku na mchana bila kuchoka. Na ndio pale tulisema katika Isaya ya kuwa wale wanaomtumainia Bwana, Mungu yuko anawafunulia, Mungu yuko anawapatia nguvu, hawatazimia kamwe. Juu kuna chakula cha Mungu, kuna mkate wa Mungu. Na ndiyo asubuhi ya leo kila mmoja atafute kula mkate wa Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo tunahitaji asubuhi ya leo. Hicho ndicho tunahitaji mahali hapa. Kama uko mahali hapa na unajua hakuna mkate wa Mungu, lazima utafute sehemu Mungu atakukulisha. Kwa sababu kama uko hapa Unakufa na njaa, utakuwa uko mnafiki. Mungu, kwa neema ya Mungu ingali, tafuta mkate wa Mungu, tafuta maji ya Mungu. Lazima Mungu aukulishe mwanadamu ili usimame imara. Mungu akufanyie tena neema ili usimame imara. Wakati ambao tunaishi ni wakati mgumu sana, mambo yanabadilika kila siku, vile tunaamuka mambo yanaenda haraka sana. Lazima tutafute Mungu wakati ngali inawezekana. Tungali nafasi mzuri ya kutafakari mara mbili na kujiuliza nini ambacho tuko tunafanya, na kama tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu ni mwaminifu, atafanya kazi na sisi. Ahadi zake ziko imara, yeye alishaahidi. Hata kama tungesoma katika Yohana 15 mstari wa 7, sikia vile Mungu anasema. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 7, 15 mstari wa 7. Nafikiri nimefika. Inasema ya kuwa 15 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Amen. Mungu apewe sifa. Hiyo ahadi iko kwa kuamini tu. Hiyo ahadi haiko kwa kila mtu. Wale ambao wanakaa katika mapenzi ya Mungu, wale ambao wanasimama katika neno la Mungu, wale ambao bado wanaheshimu sauti ya Mungu, kile Mungu anawaomba wakae katika neno la Mungu, na wakae katika neno la Mungu, chochote ambacho ungeomba Mungu atakifanya. Hicho ndicho unapaswa kupigania wakati uko hapa, ni kutafuta ukuwe upande wa neno, ni kutafuta ukuwe katika mapenzi ya Mungu, ni kutafuta wewe na neno mkuwe kitu kimoja, na lolote ungeomba Mungu angelifanya, kwa sababu kwa upande wa neno. Angalia yule mjane, wakati kipindi cha Eliya kulikuwa na wajane wengi sana, tulisoma Jumapili, walikuwa wengi ambao ni wajane, walikuwa wakiteseka, lakini Mungu alienda kwa mmoja. Hata Yesu alisema katika kipindi cha Eliya kulikuwa na wajane wengi sana, lakini yeye Eliya Mungu alimtoa kwa mmoja. Ni tofauti gani? Tofauti gani uko nayo na dunia? Tofauti gani wewe unaweza kusema wewe na dunia tuko tofauti? Ni wakati katika neno la Mungu. Tofauti tuko nayo ni sauti ya Mungu. Ni wakati tunaamini neno la Mungu lote. Ni wakati tunaishi katika mapenzi ya Mungu. Na Mungu lazima atatusaidia wakati. Hata kama ungekuwa wewe peke yako katika Marekani, Mungu atakufikia. Mungu alimtuma mtumishi wake. Alijua ya kuwa ule mjane mahali alipo, yule mjane alikuwa anaomba, na vile anaomba, na vile pipa ya unga iko naisha, vile iko naomba, na vile mafuta yanaisha, na vile nafika sehemu ambayo anasema ya kuwa ninabakia na siku moja tu mimi nikufe na mambo yangu yaishe. Alikuwa anaona ya kuwa yeye na mtoto wake, alikuwa anaona ya kuwa kifo kiko mlangoni, lakini alidumu na mapenzi ya Mungu. Alisema nitaomba Mungu na mimi nitapika chakula yangu ya mwisho na nijiendee, hiyo inatosha. Lakini Mungu alikuwa anajua kazi bado kwake, wakati ulikuwa haujatimia, na Mungu alimtuma mtumishi wake aende akamsaidia katika kipindi kile. Na Mungu anajua mahali ulipo asubuhi ya leo. Mungu hatakuacha kamwe. Mungu hatakupungukia kamwe. Wewe amini sauti ya Mungu, wewe dumu na kile Mungu iko. Kama vile tumeanza kusema ya kuwa uamini wa Mungu yuko hai, na Mungu yeye yule jana, leo na hata milele. Neno lake liko na nguvu ile ile. Ya kwa watu waamini Mungu wa story, lakini Mungu tunaamini ni Mungu ambaye yuko hai, ni Mungu ambaye anasema, ni Mungu ambaye anaona. Sasa shida gani unaweza kumfisha? Nafikiri hakuna. Yule mjane Mungu alimfikia, Mungu alimwendea, na Mungu alimfikia na akamsaidia. Na ndicho kitu tunahitaji kila mmoja wetu asubuhi ya leo atafute kwa upande wa neno.
Amen.
Mambo ingine yanaweza kuwa vigumu, shida ya Marekani inaweza kusema nini, changamoto za hii nchi ni mingi, lakini katika kila neno nafanya, lakini vile naishi, ni wakati wa kujiuliza tena swali, unafanya nini mahali hapa? Nini kusudi lako Mungu kuleta mahali hapa? Kwa nini Mungu alikuruhusu ingie katika mlango huu? Kwa nini haujaenda katika sehemu nyingine? Na kama ni Mungu aliyekuruhusu, Haiko mtumishi wa Mungu fulani alikuruhusu kuwe hapa, lakini ni Mungu alikuruhusu. Basi pigania kwa upande wa neno. Wewe etenda sawasawa na neno, ishi katika neno la Mungu na moto utashuka. Moto utashuka mahali hapa. Hautahitaji kutoka mahali hapa ili moto wa Mungu ushuke. Hautahitaji kuhama Marekani urudi Afrika ili Mungu akutumie. Haitahitaji ya kuwa ubadilishe state ili Mungu akutumie, lakini Mungu atakutumia hapa hapa kama utaamini neno lake kwa nguvu zote. Na hiyo ndiyo ikuwe pigano la kila mmoja wetu. Mungu atusaidie na Mungu atupatie nguvu sisi wote tukuwe na hiyo nia, ile kiu ya kutafuta haki, ile kiu ya kutafuta neno la Mungu, ile kiu ya kutafuta Roho wa Mungu. Tukuwe watu ambao tena unaweza ukaomba, unajisikia unaingia katika kilindi cha moyoni. Haiko watu ambao unaomba dakika moja unakatika, unajaribu hauwezi hata kufunga. Lazima uombe Mungu akurudishie tena ibada ya kweli, kwa sababu ili Mungu afanye tena kazi, ili Mungu atende sawasawa katika Israeli, ilikuwa Eliya arudishe maabudu ya kweli katika Israeli. Ilibidi abomoe yale yote watu wa Baali walikuwa wameweka, ile misingi yote alisafisha ile sehemu na akapatengeneza sawasawa na neno la Mungu. Na wewe mahali hapa ni wakati wewe kuwa upande wa neno. Kile unafanya, jiulize swali. Kama mtumishi wa Mungu Branham angeweza kusema ya kuwa kuna wakati naye mambo yake inakuwa vigumu kujibiwa, naye anajichunguza, anasema pengine alifanya dhambi, hata kama kuna mambo alikuweka sawa, anatengeneza na tubu. Sasa wewe ni nini uko na nguvu zaidi ambao hauwezi hata kuomba msamaha, hauwezi hata kutengeneza maisha yako, inakuwa vigumu kutubu. Nini zaidi uko nayo? Angalia kwanza unafanya nini, pengine umeenda mbali na neno la Mungu. Sawa, wakati wowote haujisikii hukumu, wakati wowote haujisikii chochote, jua ya kuwa kuna kitu ambacho kiko sawa, kuna kitu ambacho umeenda mbali na Mungu. Lakini asubuhi ya leo ni wakati wa kujiuliza tena, kile ambacho niko nafanya, je, ningali katika mapenzi ya Mungu? Je, ninasimama kwa mstari wa Mungu? Ni lazima upiganie kuutembelea ule mstari mzuri wa Mungu katika maisha yako. Lazima ujaribu kupiga hatua kila siku, ujaribu kunyoroka kila saa. Haiko kunyoroka Jumapili, lakini kila siku ujue vita iko. Shetani yeye halali anazunguka zunguka, anajaribu. Baada ya kuwa na baraka Jumapili, yeye atajaribu kupiga vita hata baada ya kutoka tu hapa, hata kupiga step ya kwanza kuingia kwa gari, yeye atajaribu kushambulie. Sasa kama haujui ya kuwa uko na Mungu mzima, kama haujui Mungu yuko hai, itakuwa vigumu wewe kumshinda. La, ili mshinde, lazima ujue kuna mtu ambaye yuko pamoja nawe, kuna mtu ambaye anakutazama pale ulipo, kuna mtu anajua hajamalizana na wewe, na hakuna kitu ambacho kitakugusa kama Mungu bado ana kazi na wewe. Na wakati Mungu atamaliza kazi na wewe, basi yeye anajua jinsi atafanya. Na lazima tusiweke nanga tena katika imani ya sauti ya Mungu. Na tukiwa na imani, Mungu atashusha moto wake. Na ndio ninakutakia asubuhi ya leo, kila mmoja wetu atafute kuwa upande wa neno la Mungu, uchunguze tena maisha yako, ujiswali maswali, nini ambacho nafanya mahali hapa, na kama uko upande wa Mungu, Mungu atakushunulia nguvu zake na Mungu atatupatia nguvu za Roho wake, na tukiongoza Roho wa Mungu tuko wana wa Mungu. Mungu awabariki wote ambao wamesikia sauti yake asubuhi ya leo.